Za Kenya na Qatar zinashauriana kuhusu uwezekano wa kupeleka au kutuma vikosi vya usalama vya Kenya nchini humo kusaidia kuimarisha usalama wakati wa dimba la kuwania kombe la dunia mwaka ujao. Waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiang'i, ambaye alikuwa mgeni mheshimiwa katika sherehe za kuadhimisha siku ya kitaifa ya Qatar, alisema walishauriana na mwenzake wa Qatar Sheikh Khalid Bin Al Thani, ambaye pia ni waziri mkuu, kuhusu kanuni za mkataba huo.
Waziri wa usalama ambaye alikuwa mgeni mheshimiwa katika sherehe za maadhimisho ya siku ya kitaifa ya Qatar alisema wanashauriana na waziri mkuu wa Qatar kuhusu namna ambavyo Kenya inaweza kupeleka vikosi vya usalama kuimarisha usalama wakati wa dimba la kombe la dunia mwaka ujao.
We are keen to further deepen and strengthen these relations for the mutual benefit of our people. Since the establishment of the diplomatic relations between Kenya and Qatar on the 28th of December 2003, the bilateral relations of our two countries have been developing smoothly on the basis of the principles of peaceful coexistence.
Matiang'i alisema wamekubaliana kwamba nchi ya Kenya itawapeleka maafisa wa usalama kusaidia kamati kuu ya maandalizi ya dimba la kombe la dunia mwaka ujao.
The relations between our two countries will flourish further for mutual benefit of the people of Kenya and the people of the state of Qatar.
Matiang'i alisema mashauriano hayo pia yalihusisha mazungumzo kuhusu ufunguzi wa kituo cha utoaji hati za vijiji jijini Nairobi ili kusaidia katika kutayarisha hati za usafiri, ikiwa ni za pamoja na zaidi ya Wakenya 37,000 wanaofanya kazi katika taifa hilo.
We are acutely aware and grateful to the fact that Qatar hosts 37,000 Kenyans. Let us do a better job of ensuring that the structures that enable our young citizens to live and work in the state of Qatar are secure, affirm human dignity and their legal rights.
Balozi wa Qatar humu nchini Jabor bin Aldosar, ambaye aliandaa sherehe hizo, alisifia uhusiano uliopo kati ya nchi ya Kenya na Qatar, akisema nchi hizi mbili zina urithi wa kihistoria tangu enzi za biashara kupitia bahari ya Hindi.
We have very good and strong relation between the Kenyan and Qatar. And because of His Excellency, the President Uhuru Kenyatta and His Excellency, His Highness Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, they built very strong relations between our two nations.